Namshukuru Muumba. Kwanza nisaishe kidogo, huu sio muziki wa Injili. Huu ni muziki wa sifa, tunamsifu Muumba. Injili na sifa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kulingana na ufahamu nilionao kwamba sisi hapa tufanye Injili, tunamsifu aliyetuumba. Kwa hiyo hizi ni nyimbo za sifa. Lakini pia sasa hivi mimi sio Rhino kama ambavyo walivyonizoea. Mimi naitwa Uelewa wa Sauti.
Ndio jina lako sasa hivi.
Ndio jina langu.
Uelewe.
Jina lako?
Uelewa wa Sauti ndio uhalisia wangu. Nikisema jina pia ndio uhalisia wangu. Mimi nafahamika kama Uelewa wa Sauti. Si walazimishi kulifuta hilo jina, lakini kwa kuwa hili ni kusudi la Muumba mimi kuitwa Uelewa, nafikiri imekaa sawa wao kuelewa kwamba mimi naitwa Uelewa wa Sauti.
Sawa.
Okay, sawa. Umegeukia upande huu wa pili, labda pengine kuna nyimbo zako uliwahi kuzimba mara ya kwanza kipindi kile huko The Mafik. Take yako na kauli yako ni ikoje sasa? Nyimbo zako tuziendelee kucheza kwenye media tofauti tofauti ama hii ikoje, unaiwekaje?
Zile nyimbo mimi nishazifuta, kwangu si za kwangu. Si za kwangu. Na hata hizi nilizoimba si za kwangu, ni nyimbo za Muumba. Kwa hiyo ukisikiliza, ukitazama ni sifa za Muumba. Ni kwa sababu Muumba hawezi kushuka juu ya mti. Ni Muumba hawezi kuongea kupitia mti. Kwa hiyo kwa sababu anaishi ndani ya mioyo yetu, kwa hiyo ameimba kupitia mimi.
Sawa. Tufahamu Rhino, nini ambacho kilikubadilisha ukaamua kwamba ujiunge na upande huu? Kitu gani ambacho kilitokea kwenye maisha yako mpaka ukasema sasa natakiwa nibadilike?
Labda nimsaidie mimi. Alisikia sauti ya aliyemuumba kwamba haje hapa, na ndio maana akaitwa uelewa wa sauti. Kwa hiyo kilichomleta hapa sio mtu, sio mwanadamu.
Exactly. Exactly.
Maana mimi ndiye nilimpokea ofisini na nilimhoji kwamba wewe umekujaje hapa? Akaniambia nimeisikia sauti ya muumba nije hapa kuja kumwimbia.
Kuna changamoto yoyote ya kimaisha ambayo labda uliwahi kupitia ndio maana leo uliwamfuata kama alivyo jamaa ameeleza hapo?
Acha nikwambie kitu. Watu wengi wanahisi labda kukombolewa na Muumba lazima upate changamoto. Hapana. Umeelewa? Niko vizuri. Namshukuru Muumba, niko vizuri.
Labda.
Lakini sababu ya yeye kunikomboa mimi siwezi kuwa nayo. Mimi sikuwa nayo. Kama nilivyokuelezea mtekeleza sauti, nilipata sauti, nilisikia sauti ya kwamba natakiwa nimsifu na kumtukuza Muumba, lakini sikuweza kuwa na ufahamu ni wapi nitampata. Ni mpaka nilipoelekezwa nije kanisa halisi na yeye mwenyewe. Ndio maana nilianza huko mwanzo kwenye mambo hiyo za wokovu, unanielewa? Lakini haikuwa lengo la Muumba. Lengo la Muumba ilikuwa ni kwamba nifahamu kwamba yeye yupo na amekuja mwenyewe juu ya nchi. Si umeelewa? Na anaabudiwa waziwazi. Kwa hiyo nashukuru kwa uheri ambao alinipatia wa kuweza kulifahamu kanisa halisi, kwa sababu alinileta.
Kuna ile mindset ya watu wanaweza kusema labda Rhino amehamia upande huu wa pili, labda pengine kuna upigaji. Kuna unajua kuna wale kwa mfano kama tuliwahi kusikia MC Pilipili aliwahi kufungua kanisa, watu wakasema da, huyu sio mchungaji halisi, kuna upigaji unaendelea. Labda kwa mtu ambaye pia atatoa comment hii ungemjibu nini?
Sipo kwa sababu ya kujisafisha kwa watu, si kwa sababu ya kujisafisha kwa ulimwengu, nipo kwa sababu ya kumsifu na kumtukuza Muumba. Kwa hiyo kama kuna yoyote ambaye atakuwa akinizungumzia kwa kwamba mimi kuja huko, kwa sababu siko hapa kwa sababu ya sifa zangu, siko hapa kwa sababu ya kujizungumzia mimi kama Uelewa wa Sauti, niko hapa kwa sababu ya kumzungumzia aliyeniumba. Namshukuru kwa huo uheri. Kwa hiyo kama mtu ataniona mimi nimekuja huku kwamba sijui upigaji, sasa utapiga nini kanisani?
Sadaka.
Sasa mimi napigaje sadaka? Sadaka kina vitengo vyake, kuna kila kitu kina utaratibu. Hasa sisi kwetu tuna sauti ni utaratibu. Sauti ya Muumba ni utaratibu. Kwa hiyo hili ni tofauti na makanisa ambayo umewahi kuyasikia. Hili ni kanisa halisi. Ina maana hatumsifu wala hatumtukuzi mwanadamu wala yote aliyetumwa. Tunamtukuza yule aliyekuumba wewe, aliyeniumba mimi. Ndio hapo.
Umezungumza pia kwenye press pale kwamba ilifika tu mpaka alijizushia kufa, si ndio? Nini ambacho kilitokea Rhino kwenye maisha yako mpaka ukafika ile stage ya kujizushia kufa? Na tunataka tufahamu kwa sababu sidhani kama kuna mtu ashaye kupata nafasi ya kuzungumza naye kuhusiana hili. Mapokeo kwa watu wako wa karibu ilikuwaje, na since there kuna namna yote watu wengine walikupunguza kuona kama ni mtu ambaye unajizushia mabalaa zaidi?
Hivyo ndivyo dunia inavyo treat watu wanaotenda kwa haki. Kuna sometimes tunaendeshwa, tunaishi maisha ya bila kujua tunachokifanya. Kwa hiyo namshukuru chanzo halisi kwa sababu hanipi nafasi tena ya kukumbuka mambo yaliyopita.
Yale yaliyotokea kwamba mimi nilijizushia kufa, sio mimi ambaye niko sasa hivi. Yule alijizushia kufa alikuwa anaitwa Rhino King, na ni kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo na ufahamu aliokuwa nao kwa wakati huo. Lakini kwa ufahamu nilionao sasa hivi mimi si Rhino. Narudia tena, mimi si Rhino. Ufahamu wangu, vile ambavyo na uelewa wangu ni tofauti sana na yule ambaye unamfahamu. Kwa hiyo namshukuru aliyeniumba ambaye ni chanzo halisi cha mema na mazuri peke yake, kwa huu heri, kwa huu upendeleo alionipatia mimi kuweza kumfahamu na kuweza kuwa mwimbaji wa sifa zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho amenizawadia.
Kuna vitu ambavyo uliwahi kuvifanya kipindi cha nyuma unajutia mpaka hapa ulipo?
Muumba wetu sisi anasamehe bure. Kwa hiyo ukisamehewa bure unaweza kuwa na majuto. Kwa hiyo sina nafasi ya kujutia chochote kwa sababu tayari nimesamehewa bure na ninaishi uhalisia.
Pengine samani, unavyobadilisha, unavyokuja upande huu, watu wengi huwa wanaonaga da yule jamaa kama anaenda kututenga hivi. Maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani? Kwa maana kwamba lifestyle, kuanzia jinsi ambavyo ulikuwa unaishi mwanzo mpaka sasa hivi, na watu wako wa karibu pengine wamekukumbatia ama kuna wale walioondoka baada ya uamuzi huu?
Narudia tena, yale yaliyopita kwangu mimi hayana nafasi tena wa kuyazungumzia, kuyafikiria wala kuyaishi. Kwa hiyo nina familia bora sana. Sidhani kama ulishawahi kuona mtu yoyote kwenye interview anasimamiwa kama nilivyosimamiwa mimi na kiongozi kama hivi. Sio kiongozi, mtekeza sauti, lakini nikimuita kiongozi ina maana ya kwamba wewe unielewe. Huko duniani kuna lugha nyingine ambayo tunaizungumza, lakini huko kwenye ufalme wa chanzo halisi kuna lugha za kanisa ambazo tunaizungumza. Umenielewa vizuri? Hii ni busara na hekima ya chanzo halisi ambayo imesimama mbele yenu. Kwa hiyo kama kuna yote ambaye alinitafsiri tofauti, kwanza mimi nimesamehe bure na yeye anisamehe bure, nainua top, najisamehe bure ndani yake. Yaani ushanielewa vizuri kwamba lengo langu mimi sio kumchukiza mtu, lengo langu mimi sio kumkasirisha mtu, lengo langu mimi sio kumbabaisha mtu. Lengo la Muumba kwangu mimi ni nije nimwimbie yeye, nimtukuze yeye, nimsifu. Huenda labda dunia ilinitumia kimakosa kipindi ambacho nilikuwa sina ufahamu. Kwa hiyo kama nimepata ufahamu, lazima niuishi huo ufahamu. Kwa hiyo naishi ufahamu ambao Muumba mwenyewe amenijalia na namshukuru kwa hilo.
Rhino na swali kidogo. Tumeona baadhi ya watu ambao wanabadili wanaingia kwenye kumwimbia Mungu na kumtukuza Mungu, baadhi ya nyimbo zao ambazo wamezitoa huwaga wanatoa kauli kwamba sitaki zipigwe au sitaki zifanywe nini. Lakini pia hilo ni moja. Pili, mimi naamini kuna ngoma ambazo ulikuwa umerekodi na wasanii wengine hazijatoka. Sasa je, zikitoka zinatoka kwa mpango? Je, una kauli kwa ajili ya ngoma ambazo zimeshawahi kutoka nyuma?
Muumba wangu mimi ndio anayemiliki kila kitu, ana nguvu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akamdhalilisha, anaweza akamchafua. Si sawa? Kwa kauli yangu mimi, sauti yangu inayotoka sasa hivi ambayo ni sauti ya Muumba inayozungumza ndani yangu, kila kitu ambacho unakifahamu kwa Rhino King hakina nafasi tena kwenye maisha yangu.
Kwa nyimbo ziendelee kuchezwa kwenye radio na watumie neno Rhino.
Nikisema sina nafasi kwenye maisha yangu, ina maana unacheza kwa sababu ya kumfurahisha nani? Yaani maana hizo nyimbo zangu wewe futa, yaani wewe kama utachukua utaenda kupatia ndugu zako, lakini sina lengo la kuendelea kuharibu wengine, kwa sababu zile zilikuwa zinawaharibu wengine. Mafundisho pekee ambayo tumefundishwa sisi hapa ni ya kumtukuza na kumsifu. Sifa ni za Muumba peke yake. Kwa hiyo kama nilikuwa naimba nyimbo namsifia sijui nani, sasa haina faida. Na nile hapa ndo faida ya kanisa. Kwa hiyo zile nyimbo nawaomba yeyote ambaye si kwa ubaya, si kwamba nakuvimbia. Unajua sisi huku duniani tuna tabia kwamba ananivimbia. Mheshimu tu yule aliyeniumba kwa huu hela alionipatia. Hizo nyimbo zichukue, zitoe, chukua hizi ambazo ni za chanzo halisi. Kama una nia, ulikuwa nia kumsupport Rhino King. Sasa Rhino King hayupo. Kuna uelewa wa sauti ambaye anamwimbia Muumba. Kwa hiyo kwa faida yako na faida yangu na kwa uponyaji wa waumbaji wote, chukua hizo nyimbo, cheza sasa hivi. Albamu ya Bila Chanzo Halisi Utoboi imetoka leo rasmi kwenye digital platform kwa faida ya ulimwengu wote na uumbaji. Kwa hiyo chukua hiyo album, play, chukua hizo video, tuna video za kutosha. Nafikiri leo inatoka video moja na imedirectiwa na director mzuri sana, Creator Pro 5. Kwa hiyo ni levels. Account hapana, kuna account inaitwa Sauti Moja Halisi.
Instagram
Sauti Moja Halisi. Instagram mimi naitwa Uelewa wa Sauti.
umebadilisha jina au account ile?
Jina langu naitwa Uelewa wa Sauti. Narudia, ukienda Instagram ukiandika Uelewa wa Sauti ndio Instagram account yangu nayotumia.
Umeedit jina au ni account mpya?
Nimeedit jina kwa sababu yes, account yangu ni ile.
Wale wale.
Sasa unatakiwa mjue chanzo halisi. Kama ulikuwa unanijua mimi kwenye mambo machafu, lazima unijue sasa hivi kwenye mambo ambayo yanamstahili, yanampendeza Muumba.
Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao baada ya kuposti press ni kuhusiana na dress code ya kanisani kwako. Watu wamekuwa wakijiuliza nini maana ya hii?
Maana haya mavazi meupe.
Mteza sauti.
Maana ya vazi jeupe kwa mujibu wa Ufunuo 7:13, kitabu kinasema katika Ufunuo 13, au waliovaa mavazi meupe ni akina nani? Vazi jeupe maana yake inaashiria utawala wa amani, kwamba hakuna vita tena. Vazi jeupe linaashiria kwamba ni yule aliyekutana na badiliko baada ya kutolewa kwenye dhiki kuu na baada ya kutolewa kwenye mateso makuu. Na kwa nini tunavaa vazi? Ni kwa sababu katika Mwanzo 3 mstari wa 7, Adamu wa kwanza alipoacha kuisikiliza sauti aliyemuumba alivuliwa vazi. Na ukienda katika kitabu pia utakuta kwamba hata Paulo mtume alipokuwa anahubiri alivuliwa vazi. Kwa maana ya vazi, sio vazi hili tunavaa vazi jeupe kumaanisha kwamba tuna ufahamu wa aliyetuumba.
Okay, sawa. Sasa Waislamu wanaita ili vazi kanzu. Sasa nyie kwenu tuliiteje ili vazi? Waislamu wanaita
Sisi tunaliita vazi la chanzo halisi. Kwa maana ya vazi sio hii unayouona. Vazi ni ufahamu, ndio maana yake. Ila hii ni kama tu udhibitisho kwamba umevaa vazi. Ndio maana huyu wakati anaimba alikuwa na ufahamu wa mwingine, sasa amekuwa na ufahamu wa chanzo halisi. Hii kuvaa hili vazi anamaanisha sasa kama alivyokuwa anaimba, vita haipo tena, kila mahali kuna amani. Na anamaanisha kwamba kuvaa hili vazi amepata ufahamu aliyemuumba. Na ndio maana ukitazama hili vazi halina kiraka, haina aina yoyote, liko rangi moja tu, kwa kumaanisha kwamba chanzo halisi sio mbili, ni moja. Ndio maana tunavaa vazi jeupe.
neno la mwisho kwako.
Namshukuru aliyeniumba chanzo halisi cha mema na mazuri kwa kunipatia uheri huu wa kuweza kumzungumzia yeye waziwazi mbele ya ulimwengu ambao ni mbingu halisi na nchi halisi, wameweza waweze kufahamu uwepo wake. Na tunawakaribisha sana kanisa halisi. Tunapatikana hapa Tegeta, Dar es Salaam, na hapa kanisa halisi yapo Tanzania, yani tuseme Afrika Mashariki na Kati kote, hasa Tanzania. Tukizungumzia hapa Dar es Salaam tuko almost everywhere. Kwa hiyo mnakaribishwa sana kanisa halisi. Hapa kwetu sisi hakuna shida, hapa kwetu sisi hakuna vilio wala maombolezo. Hapa kwetu sisi ni tunafundishwa ni amani, tunafundishwa upendo usiobagua, yani upendo uliopitiliza, na kuna biashara ni uzalishaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukija hapa vitakusafisha brain yako kukuelewa kwamba uko kwa baba yako. Kila mtu anastahili kuwa na kuona. Mimi namshukuru Chanzo Halisi kwa kunifikisha nyumbani, na ninatamani hata nyinyi waandishi wa habari msichoke kufika hapa kwa sababu ya kuweza kumtangaza na kumtukuza aliyetuumba, kwa sababu ni fursa adimu sana kuweza kumtumikia aliyekuumba.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.